Naam.
Habari ya asubuhi.
Habari ya asubuhi salama Jacqueline, sio za kwako.
Mimi niko vizuri na nikupe nafasi basi utudadavulie kichocho katika magazeti asubuhi ya leo. Karibu sana.
Naam, shukrani sana. Mtazamaji wa ITV, ni siku ya Jumanne Oktoba 22 mwaka 2019. Karibu katika sehemu ya kwanza ya kipindi cha Kumekucha, ambapo hapa nakala kadhaa kama unavyoziona hapa zimetufikia katika meza yetu ya Kumekucha asubuhi ya leo. Tunaanza na gazeti la Nipashe. Nipashe ni mwanga wa jamii. Nipashe laandika ofisa TAKUKURU matatani kwa tuhuma za kuua mke kwa risasi. Habari hiyo inasoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Madai rushwa uchaguzi wa mitaa waizindua CCM, yabaini joto la uchaguzi mkuu 2020, yatoa kauli nzito kwa wanaojihusisha na baadhi ya wagombea wanachama wa Chapa Makonde. Naam, wanachama wa Chapa Makonde. Habari hiyo inaweza kusoma katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Wakurugenzi kikangoni makusanyo mapato, ukurasa wa 3. Lakini pia IPTL yapinga mahakama madai ya Bank Hong Kong. Naam. Katika habari picha hapa ikimuonyesha katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ally. Na ndio muonekano wa gazeti la Nipashe ni mwanga wa jamii, mtazamaji wa ITV. Gazeti la Mwananchi laandika njia panda ni kutokana na wananchi kugawanyika kwa chuki katika matukio ya simanzi. Viongozi wa dini, wanasiasa wazungumza suala hilo, wataka watu wamrudie Mungu. Lakini pia Tanzania pania kujinufaisha na uwenyekiti wa shirika la Afrika na Asia. Lakini pia wakurugenzi 12 wakalia kutikavu kwa ukusanyaji duni wa mapato. Habari ni ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mbowe na wenzie kuanza kujitetea Novemba 4 mpaka 5. Serikali yaagiza watoto wa bilioni ya Msuya kurejeshwa nchini. Lakini pia kero ya mto kukosa daraja, wanafunzi wa shule ya sekondari Lugulu wilayani Same mkoani Kilimanjaro wakivuka mto Yomgoma kwa kukanyaga mawe wakati wakitoka shule siku ya hapo jana. Ukosefu wa daraja wafanya wanafunzi hao kushindwa kwenda shule nyakati za mvua nyingi kutokana na maji kukujaa katika mto huo. Na huu ndio muonekano, kumradhi mtazamaji wa ITV, huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu nalo laandika kura za maoni CCM zafutwa, Dr. Bashiru atangaza uchaguzi kurudiwa maeneo yenye malalamiko vurugu nchini. Mkoa wa Dar wawekwa chini ya uangalizi, lakini pia Dar yaongoza ukusanyaji wa mapato. IPTL yasema ipo tayari kulipa bilioni 426. Wakatoliki waandamana kupinga ufisadi DRC Congo. Lakini pia katika habari picha ikimuonyesha katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ally akitangaza kwa waandishi wa habari siku ya hapo jana kufanyika kwa marudio ya uchaguzi wa kura za maoni ya wagombea wa serikali za mitaa kwa baadhi ya matawi chama hicho yaliyovuruga uchaguzi huo. Kulia ni katibu wa itikadi na uenezi Humphrey Polepole. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mtanzania, mtazamaji wa ITV. Mama Samia aeleza siri ya kibano kwa mafisadi, lakini pia ameeleza hayo ni makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan ameficha sababu za mwendelezo wa kibano dhidi ya mafisadi. Gazeti la Uhuru, IPTL wasisitiza serikali haistahili kulipa chochote. Naam. CCM ya wafyeka waliopita kwa figisu mchujo mitaa. Da kinara kwa ukusanyaji mapato. Ofisa mifugo matatani kwa tuhuma za wizi wa ng'ombe. Mkuu wa shule mbaroni akituhumiwa kuwapa mimba wanafunzi wake. Naam, habari hiyo inaweza kusoma katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru, mtazamaji wa ITV. Katika gazeti la Habari Leo naloandika Mbowe na wenzake wana wiki mbili kujinasua kesi ya uchochezi. Bashiru avunja safu CCM 2020. Lakini pia mvua ya tikisa Afrika Mashariki. IPTL yakiri serikali haidaiwi. Naam. Washiriki wa mkutano mkuu wa siku 5 wa 58 wa mwaka wa shirikisha mashauri ya kisheria kwa nchi za Asia na Afrika ambao ni viongozi wa serikali na mawaziri, wanasheria, wawakilishi na mashirika ya kimataifa, mabalozi kutoka nchi 58 wanachama wa shirika hilo wakimsikiliza makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan alipokuwa akifungua mkutano huo uliofanyika siku ya hapo jana jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa ITV, na huo ndio muonekano wa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, nalo laandika IPTL yakubaliana na msimamo wa serikali, yasema haiwajibiki kulipa deni zaidi ya bilioni 426. Upelelezi anadaiwa kumchoma mkewe waiva. Mahakama yawapa Mbowe vigogo Chadema siku 14 sawa na wiki mbili kujitetea. Makamu rais ataka ushirikiano zaidi Afrika na Asia. Naam, huu ndio muonekano wa gazeti la Majira. Gazeti la Jamhuri Laandika IPTL ni balaa, mwekezaji atamba mambo yaliyoivuruga nchi, asema rushwa kwa watumishi ndiyo chanzo. Dr. Kilangi aambiwa hali ilivyo hatuchomoki. Mawakili watafuna shilingi bilioni 10 kesi ya escrow. Mfungwa arejeshwa kazini, TAKUKURU wa mkamata. Mvua yageuka mateso kwa wakazi wa Dar, serikali kupambana na sumkuvu. Lakini pia katika habari picha ikionyesha mitambo hiyo ya IPTL. Huu ndio muonekano wa gazeti la Jamhuri. Mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, na kwenda kuangalia gazeti la Daily News katika siku ya leo. Lakini pia gazeti laandika bunge la Umoja wa Afrika lasisitiza mashirikiano ya kimataifa. Lakini pia SADC nayo yataka maendelezo ya matumizi ya rasilimali, lakini pia utunzaji wa rasilimali kupewa kipaumbele. Lakini pia manispaa, baadhi ya asilimia 22 ya mapato za baadhi ya manispaa pia, lakini manispaa nyingine zimekalia kutikavu kutokana na kukusanya mapato chini ya kiwango. Mama Samia azungumzia swala la watu kujinufaisha wenyewe, ndicho kikwazo kikubwa hasa kinachosababisha baadhi ya nchi kuto kuendelea, lakini pia baadhi ya watendaji kushindwa kutekeleza malengo ya serikali. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Daily News, mtazamaji wa ITV. Gazeti la The Guardian katika siku ya leo ya Jumanne Oktoba 22 mwaka 2019 yasema waziri awapa miezi mitatu wakurugenzi waliofanya vibaya kwenye makusanyo. Lakini pia katika gazeti hili kimeonyesha mbunge wa Kigoma Zitto Zuberi Kabwe akizungumza na baadhi ya wananchi wa ACT Wazalendo, mtazamaji wa ITV. Lakini pia swala la sheria bado limeendelea kupewa kipaumbele katika jumuiya mbalimbali ikiwemo katika jumuiya ya Afrika Mashariki na jumuiya nyingine. Hii ndio muonekano wa gazeti la The Guardian, mtazamaji wa ITV. Gazeti la The Citizen, sakata la IPTL nalo pia bado limeendelea kupewa uzito katika magazeti mengi yaliyofika katika meza yetu ya Kumekucha asubuhi ya leo, ikiwemo katika gazeti hili la The Citizen. Lakini pia katika gazeti hili nalo likimuonyesha Mama Samia Suluhu Hassan akifungua mkutano wa 58 wa Jumuiya inayoshirikiana Afrika na Asia katika siku ya hapo jana. Mkutano huo umehudhuriwa na watu mbalimbali ikiwemo viongozi 48 kutoka nchi wanachama wa jumuiya hiyo, mtazamaji wa ITV. Na manispaa, baadhi ya manispaa bado zaendelea kukalia kutikavu ni kutokana na kufanya vibaya kwa makusanyo yake. Lakini pia waziri atoa angalizo. Angalizo lipi hilo? Majibu yote yanajibiwa na gazeti la The Citizen na baadhi ya magazeti katika meza yetu ya Kumekucha. Mtazamaji, tufikie hapa, unaweza kuona namna ambavyo magazeti haya yameandika habari zake katika kurasa za mbele. Na sasa tugeuzie kurasa za nyuma, kurasa za michezo na burudani. Tunaanza na gazeti la Nipashe. Nipashe laandika City haijawa tayari ubingwa UEFA, Ndairagije rasmi Stars aiacha Azam. Kumewekwa alama ya kiulizo hapo. Ndairagije rasmi Stars kuwekwa alama ya kiulizo hapo, lakini pia andiko pia aiacha Azam, lakini pia majibu yote tunaweza kuyasoma. Yanga yasema mbao daraja la Pyramid Kirumba, na Zaira asema morali ya mechi hiyo ya CAF itapatikana leo akishuka dimbani huku akiwataka. Naam, akiwataka kwa namna gani? Majibu yote yanajibiwa na Nipashe ni mwanga wa jamii. Mbao FC Yanga mechi ya kisasi ligi kuu Tanzania bara, Ndairagije Amrith Amunike Stars. Naam, gazeti la Mwananchi hilo limeandika na huo muonekano wake. Yanga watamba kuiliza Mbao FC, jeuri ya Usems hii hapa. Lakini pia Kanye West kuachia Jesus is King wiki hii. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu katika kurasa zake za michezo na burudani, mtazamaji wa ITV. Lakini pia Yanga yaivaa Mbao ikiwazia wa Misri. Tambo asema timu ina kikosi kizuri hasa kwenye safu ya kiungo na ushambuliaji. Rashford amkuna Solskjaer. Lakini pia tuhuma sumu vyumba ni uzushi. Lakini pia Kiobora arudia Azam, lakini Simba ya hapa kumuonyesha kesho. TFF ya wapa shavu Matola, Katwila, Mkwasa, Mbuna na Maxime. Na gazeti la Uhuru, mtazamaji wa ITV. Gazeti la Habari Leo linaandika Gor Mahia yalia na ukata wa Kenya wang'ara Rock City Marathon, Yanga mbao za tambiana. Afrika Mashariki ya ng'ara CHAN 2020. Lakini pia unaweza kupata msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, namna ambavyo timu gani inaongoza na mpaka timu ya mwisho, mtazamaji wa ITV. Na huo ndio muonekano wa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Majira kurasa zake za michezo na burudani laandika Azam yamrejesha kocha Sioba, lakini pia Yanga yapunguza viingilio dhidi ya Pyramids, waapa kuanza na mbao leo, lakini pia Simba yasema Azam wasubiri kipigo tu. Naam, gazeti la Majira, mtazamaji wa ITV. Tuhitimishe kuangalia namna ambavyo gazeti la Jamhuri limeandika. Nalo laandika wanaishi njiani kama Jel Tegete. Naam, wanaishia njiani kama Jel Tegete. Ni wakina nani haswa hawa wanaoishia njiani? Gazeti, habari hiyo imeandikwa kwa ukubwa kabisa na kupewa uzito wa kipekee katika gazeti la Jamhuri, mtazamaji wa ITV. Kwa ni vyema ukapata nakala yako na kusoma kwa ndani. Mtazamaji, tufikia hapa unaweza kuona namna ambavyo magazeti haya yaliyotufika katika meza yetu ya Kumekucha asubuhi ya leo, namna ambavyo yameandika habari zake katika kurasa za mbele, bila kusahau kurasa za nyuma za michezo na burudani. Kwa habari ambayo imekuvutia zaidi, ni vyema ukapata nakala yako na kuisoma habari hiyo kiundani zaidi. Kufikia hapa nasema sina la ziada, nikurudishe kwa mwenzangu Jacqueline Siremu.
Asante sana Richard, tukutane kwenye mahojiano.
Naam, shukrani sana.
Asante.